Naam, katika wasaa mwingine katika ulimwengu wa siasa, karibu mtazamaji wa The Hill TV. Naitwa Damu Hussein Chawia. Lakini kubwa bado tunatazama kile ambacho kinajiri na kile ambacho kimeshika hatamu katika habari za kimataifa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni mahakama ya ICC kutoa kibali cha kukamatwa kwa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Sasa tutazame watu wa Urusi wanazungumziaje hili. Basi endelea kuwa nami ni kujuze mengi juu ya haya yanayoendelea. Baada ya kutolewa kwa kibali cha kukamatwa kwa Rais Vladimir Putin na ICC, na watu wa Urusi wanasema kwamba ni dhahiri kwamba NATO inajaribu kutumia mahakama ya kimataifa ya uhalifu iliyoharibika dhidi ya Urusi kama vile vibali vya kukamatwa vya ICC vya hivi karibuni vya rais wao Bwana Vladimir Putin, lakini pia na kamishna wa haki za watoto nchini Urusi. Mkurugenzi wa kituo cha kukabiliana na mafunzo ya Hegemonic anasisitiza zaidi katika taarifa ambayo ameieleza kupitia redio Sputnik ya nchini Urusi. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ambayo mnamo Machi 17 ilitoa amri za kukamatwa dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin na kamishna wa haki za watoto Maria Lvova-Belova, inaelezwa kwamba imehamasishwa na mataifa ya Jumuiya ya Mkataba wa Atlantic ya Kaskazini kwa maana ya NATO kutekeleza madhumuni yake. Mwandishi na msomi Tim Anderson aliambia Sputnik. ICC ilihalalisha uamuzi wake kwa misingi ya madai ya kufukuzwa kinyume cha sheria kwa watoto wa Kiukraine kutoka eneo la vita hadi Urusi, licha ya Moscow kusisitiza mara kwa mara kwamba ilikuwa inajaribu kuwahamisha watoto pamoja na raia wengine mbali na maeneo ya mstari wa mbele. Maafisa wa Urusi na wanadiplomasia wameangazia hadharani kwamba wakazi mara nyingi wanakabiliwa na mashambulio ya kiholela ya serikali ya Kiev kwenye miundombinu ya raia. Kwa mujibu wa taarifa hizo ni kwamba Urusi imethibitisha kwamba iliwaondoa watoto pamoja na raia wengine wa Ukraine kutoka katika maeneo ambayo yalikuwa yakishuhudiwa mashambulizi, na lengo la Urusi ilikuwa kuona ni namna gani ya kuweza kuwaokoa watoto wadogo wasiokuwa na hatia katika vita ama operesheni yake maalum ya kijeshi ambayo alikuwa anaendelea nayo mpaka leo hii huko nchini Ukraine. Urusi iliamini kwamba kitendo cha kuanzisha operesheni ya kijeshi huko nchini Ukraine kilikuwa ni kitendo cha kuwatetea raia, hasa wale wa maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo ya Ukraine na maeneo mengi, hasa katika maeneo ya Zaporizhia, lakini pia maeneo ya Luhanski pamoja na Donetsk ni miongoni mwa maeneo mengi ambayo yalikumbwa na mashambulizi katika siku za hivi karibuni. Sasa eneo kubwa la mashambulizi ni eneo la Bakhmut, eneo ambalo kwa kiasi kikubwa Urusi inazidisha mashambulizi yake likipata msaada mkubwa kutoka katika shirika la Wagner ambalo linaongozwa na Bwana Prigozhin. Taarifa zaidi zinaeleza kwamba Urusi inafanya mashambulizi makubwa kila mahali huko nchini Ukraine, na lengo lake ni kuhakikisha wanaiangusha dola ya Rais Volodymyr Zelensky wa nchi hiyo. Je, tutazame zaidi wanasemaje Warusi hasa katika wakati huu ambao rais wao Vladimir Putin ametolewa hati ya kukamatwa na mahakama ya kimataifa ya kesi za jinai ama kesi za mauaji. Walakini kama vile shirika la kuzuia silaha za kemikali OPCW lilipotoshwa kwa matumizi dhidi ya Syria, vivyo hivyo sasa haishangazi kwamba NATO inajaribu kutumia ICC dhidi ya Urusi. Bwana Tim Anderson, mkurugenzi wa kituo hicho cha Counter Hegemonic Studies, anazidi kuongeza. Mtaalamu huyo anasema kwamba hasa anaporejelea juhudi zilizoandikwa na OPCW za kuwakagua na kuwapaka matope wafichuaji wa makala ambao walifichua kuwa ripoti ya shirika hilo kuhusu shambulio la kemikali la Aprili mwaka 2018 huko Douma, Syria lilithibitishwa kuhusisha serikali ya Assad. Lakini zaidi ya hayo, muda wa hatua ya ICC yenye makao yake makuu The Hague nchini Uholanzi ni kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin, hali ile imefananishwa na aina fulani ya utani mbaya. Anderson anaeleza zaidi. Lakini anapokuja katika kumbukumbu ya miaka 20 ya uvamizi wa Iraq, anasema inaweza tu kuwa ukumbusho kwamba mahakama inayohusika na chombo cha kutumiwa na viongozi wa NATO Kamwe hakikuweza kuishawishi ICC kumshtaki rais wa zamani wa Marekani Bwana George W. Bush. Hata hivyo, kitendo cha rais wa Marekani Joe Biden kufurahishwa na mahakama hiyo ya ICC kuhusu Bwana Vladimir Putin kutiwa hatiani na ICC, watu wa Urusi wanasema ni ukweli kwamba rais huyo Joe Biden wa Marekani aliunga mkono kwa sauti kubwa waraka wa kukamatwa wa ICC dhidi ya Vladimir Putin. Alisema siku ya Ijumaa kwamba inafaa ni kesi ya kawaida ya viwango viwili vinavyotumiwa na Washington. Dr. Marco Masili, mtafiti katika chuo cha Ca' Foscari Venice, aliambia pia Sputnik. Kadhalika alikumbuka jinsi Moscow ilivyotupilia mbali vibali hivyo, ikisema amri ya The Hague zilikuwa ni batili kisheria kwa kuwa Urusi sio sehemu ya mkataba wa Roma wa ICC na haina majukumu chini yake na haishiriki katika ushirikiano na chombo hicho. Afrika Kusini, Burundi na Gambia mnamo mwaka 2016, lakini Urusi mwaka 2016 pia na Ufilipino mwaka 2018 zilijiondoa katika ICC zikituhumu kuwa chombo cha shinikizo la kisiasa la madola ya Magharibi. Walibatilisha kujitoa kwao, lakini Urusi haikufanya hivyo. Alimkumbuka mshirika mwenza katika kituo cha utafiti wa kimkakati na uchambuzi na kuongeza kusema kwamba mnamo Machi mwaka 2018 Ufilipino ilijiondoa kutoka ICC baada ya mahakama kuanza uchunguzi dhidi ya Rais Rodrigo Duterte, rais wa zamani wa Sudan Omar al-Bashir, lakini pia alikuwa na hati ya kukamatwa alipokuwa mkuu wa nchi na alisimamishwa akiwa Afrika Kusini. Hiyo ni kwa nini Afrika Kusini ilijitoa ICC. Na ikumbukwe kwamba Afrika Kusini ndiyo ambayo ilimkingia kifua al-Bashir kukamatwa kwake kwa ajili ya kushtakiwa katika mahakama ya uhalifu wa kivita ya ICC. Bashir pia alishutumiwa na Marekani kuwa mhalifu wa vita, lakini baada ya Washington kutatua baadhi ya maswali aliondolewa kwenye orodha nyeusi. Israel pia haitambui mamlaka ya ICC kwa sababu viongozi wake hawataki kuhukumiwa kwa uhalifu dhidi ya Wapalestina. Na hili pia linaofanywa Marekani kwa namna moja ama nyingine kujiuliza ni namna gani sasa wataweza kufanya kazi na ICC hasa pale wanapokuwa na wahitaji wale watuhumiwa wa masuala ya kivita. Lakini jambo jingine ni juu ya kukamatwa kwa rais wao wa zamani, lakini pia yale ambayo nchi hiyo ya Urusi inayaendesha hasa wakati huu ambapo inaeneza silaha ulimwenguni, na inatajwa kwamba Urusi inaeneza pia silaha hasa wakati huu inaposema inasaidia nchi ya Ukraine katika mapambano dhidi ya Urusi. Moja kati ya ripoti ziliwahi kueleza kwamba silaha nyingi ambazo zinatoka katika nchi za kimagharibi zimefika katika bara la Afrika na asilimia 75 ya silaha hizo zipo katika nchi za Kiafrika na bado zinatumika katika kile ambacho nchi nyingi zinaona ni kana kwamba nchi za Kiafrika zinajiingiza katika suala zima la uhalifu wa kivita, hasa ugaidi ambao unapingwa mara zote na Wamarekani. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ilitoa amri za kukamatwa kwa Vladimir Putin, lakini pia miongoni mwa mambo ambayo watu wa Urusi sasa wanaiona mahakama hiyo kwamba inashurutishwa na nchi za Magharibi. Maafisa wakuu wa Urusi walikimbilia kutoa maoni yao kuhusu hati za kukamatwa kwa Rais Putin na kamishna wa haki za binadamu Maria Lvova-Belova wakiwa na mchanganyiko wa hasira, kejeli, wakikashifu The Hague juu ya uamuzi huo ambao wameuita ni wa kipuuzi na kusisitiza kwamba madai hayo hayana thamani, na wamechapisha wakieleza katika vyombo mbalimbali vya habari kwamba inapendeza kwamba jumuiya ya kimataifa imethamini kazi ya kuwasaidia watoto wa nchi yetu, Maria Lvova-Belova aliwaambia waandishi wa habari siku ya jana Ijumaa. Afisa huyo amesema tayari amewekewa vikwazo na nchi kadhaa vya kazi Kwa kazi ya shirika lake kuwatoa watoto nje ya eneo la vita, kuwatengenezea mazingira mazuri katika maeneo salama na kuwazunguka na watu wenye upendo na wanaojali. Maria anasema, nashangaa nini kitatokea baadaye, lakini tutaendelea kufanya kazi. Lengo langu lilikuwa ni kuwaondosha watoto ambao walikuwa wakikumbwa na kadhia ya silaha zilizokuwa zikirushwa na Urusi pamoja na Ukraine. Kwa upande wake, rais wa zamani wa Urusi lakini pia naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama Bwana Dmitry Medvedev, yeye alitoa muhtasari wa warrant ya kukamatwa kwa emoji moja, akitwiti kwamba hakuna haja ya kueleza wapi karatasi hii inapaswa kutumika, akiambatanisha na maoni na icon ya karatasi ya chooni, akimaanisha kwamba kilichofanywa na ICC ni uchafu mtupu. Mtazamaji wa The Hill TV, basi tuishie hapo kwa siku ya leo, lakini nikusihi uendelee kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ya The Hill TV. Mimi ni Adamu Hussein Chauya.